Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Bonatv. Asante wewe ambaye umetuchagua kupata habari zetu, ikiwa ni habari za michezo na burudani. Asante wewe pia ambaye umetufuatilia kunako mitandao yetu ya kijamii, na ikiwa bado huja subscribe, hujachelewa, wakati ndio huu, hebu fanya hivyo, ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote Instagram, Facebook, Twitter, YouTube pia tunasomeka ni Bonatv. Sasa kuna taarifa ambayo ilitolewa na Simba kwamba wataweza kuondoka alfajiri ya Alhamisi ambayo ni leo Februari 9 kwenda kule Guinea kwa ajili ya mchezo wao wa kwanza wa makundi dhidi ya Horoya, lakini kuna sababu ambazo zimesababisha Simba iweze kuchelewa. Nadhani utakuwa unajiuliza ni kwa nini. Sasa kupitia kwa moja kati ya mratibu wa Simba amezungumza ni kwa nini klabu imechelewa kuondoka, kama kikosi kimechelewa kuondoka. Tuende kwenye taarifa kamili kwamba Simba imeondoka leo Alhamisi Februari 9 mwaka 2023, ndio kuelekea Guinea kucheza mechi ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi dhidi ya Horoya Athletic Club. Simba imeondoka nchini kwenda Guinea ikiwa ni siku mbili tu kabla ya mchezo huo wa kwanza wa hatua ya makundi, na inawezekana unajiuliza swali sasa, kwa nini wamechelewa kuondoka? Kupitia kwa mratibu wa Simba amefafanua, anasema ni sababu za kiufundi kama hali ya hewa ya nchi tunayokwenda anasema ni sababu za kiufundi kama hali ya hewa ya nchi tunayokwenda haitofautiani sana na ya nyumbani Tanzania. Kusafiri siku moja au siku mbili kabla ya mechi sio kitu kibaya. Wataalam wanasema kuanzia saa 8 hadi saa 10 mwili wa mwanadamu unakuwa ushazoea mazingira mapya ya hali ya hewa na mwili unakuwa kwenye uhalisia wa mazingira mapya yaliyopo. Sasa mchezo wa Simba dhidi ya Horoya utachezwa Jumamosi Februari itakuwa ni tarehe 12 leo 9 11 itakuwa ni tarehe 11 na mambo yatakuwa ndio hivyo. Kwa hiyo ndio taarifa kwamba ni sababu tu za kiufundi, lakini pia hali ya hewa mambo yako namna hiyo. Bwana, hii ni Bonatv. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa huja subscribe hujachelewa, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana on notification ikiwa tu lengo ni kupata habari zetu zote Instagram, Facebook, Twitter, hapa YouTube pia tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Bonatv kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisha pia unatufuatilia hapa. Mimi niseme kufikia hapo nitamatishe, niseme sina la ziada. Tukutane tena kwa saa mwingine kupitia Bona Updating. Langu jina Wanantali Mshana, Kinitali Swalehe pia utakuja kwa asante na kwaheri.